Tangia kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha korona nchini mwezi Machi mwaka huu, Kenya imenakili maambukizi zaidi ya 31,000 huku idadi ya walioponyoka kwa kinywa cha jitu hili wakizidi 18,000. Inahuzunisha kuwa homa hii imelipokonya taifa watu wasiopungua 500, huku wanasayansi wakikosa usingizi kugundua dawa ya kuiponya. Walimu kama Grace Kahi imewabidi wajue kufunza mtandaoni. Tangu Machi wanafunzi hawajakanyaga darasani huku serikali ikisisitiza masomo ya kidijitali.
Due to the pandemic of corona that has affected our country, now our children were supposed to be left at home. We've decided to go the e-learning way. And in the e-learning, we have live lessons. And this live lesson, we do them through the Google Meet or through Zoom lesson. The difference between it and the normal classroom lesson setup, it's only that in class, you're able to have a direct teaching conversation with the child. But e-learning, sometimes it becomes difficult, though it is the best way to teach our young ones at the moment.
Wanafunzi sawia na walimu wanapoendelea kusalia nyumbani, wasaidizi wa shule kama Jane Wamboi Mureithi wanakabiliana na makali ya korona. Wamboi aliyempishi kwa shule ya upili ya Kabete sasa anajishughulisha na kuhangaisha kunguni na wadudu wengine waharibifu.
Saa hii nafanyia watu pest control, kama uko na mende, kama uko na hizi insects zingine, bed bugs, hizo ndio sasa nafanya pest control. Kwa hivyo tangu corona ikuje ndio niliacha kazi, nilikuwa na cook in a high school somewhere. Sasa ikabidi niache na nikaanza kustruggle sasa na maisha. Lakini tunaomba Mungu corona itafika mwisho.
Wanafunzi wachanga wana uwezekano mkubwa wa kusahau yote walioyasoma kama wazazi hawatajitwika jukumu la kuwakumbusha hatua kwa nyingine.
Sasa kama watoto saa hii, kuna mwalimu alikuwa anawaonyeshanga tuition, alikuwa tu wa jirani. Sasa vile maisha ilimsonga, alihamia akaenda shago. Na hapo sasa watoto hawampati. Kwanza hata huyu mdogo alikuwa ameanza shule, ndio alikuwa ameanza sasa, ameingia, alikuwa playgroup. Sasa saa hii haendi, yenye alikuwa amesoma saa hii hata ukimuuliza hawezi jua, hajui. Sometimes wananisumbua, ni lini tutaenda shule.
Kung'ang'ana wakati huu kuna bidii. Watahiniwa kama Simon Katumanga wamekumbatia nafsi hii kupunguza shubiri ya korona kinywani.
Tuko na challenge sana hasa sisi watu ambao tuna ni za online kama simu, laptop, na sometimes like government imekuwa ikisisitiza kuna online education. Online education vile mtu ana, wengine wanasoma huko, kuna mwingine anakosa kwa sababu mtu hana simu, ana laptop au any device ili inatumika kwa mtandao. Kama hapa sasa unaona hadi hata candle stima tulikatiwa juu ya bill. Earlier ndio corona imeanza, nilikuwa nimeandikiwa mwalimu tukifikiria ni kitu ya 2 weeks tunarudi shule. Sasa mwalimu akakuja akakuwa bei ya juu, cause sasa kama kwa siku mwalimu anachukua 200 na akupei chakula na anakufundisha tu kuanzia saa 2 kufikia saa 6 umeishia. Saa zingine hujaget kitu chochote, ya ajali bora umlipe pesa zake. Mzazi wake anajisacrifice, anaoshea watu manguo vibarua, kazi ndogo ndogo hivyo apate halipe mwalimu usome.
John Mwiruri Musa aliyekuwa mwangalizi au caretaker kabla ya korona sasa ni mchuuzi baada ya kukorofishana na mwajiri wake wa miaka 10.
Niko na watoto watatu na mke mmoja. Hii janga la corona ilipokuja, mimi kwanza ilini affect sana. Nilikuwa ninafanya kazi kama caretaker, ambapo wakati hiyo ugonjwa ilikuja, ilibidi kuwe na tofauti kati yangu na wateja wale nilikuwa ninahudumia pamoja na mwenye nyumba. Cause ninakumbuka ndio nichukue hatua ya kukuja mahali hapa, ilifika mahali mwenye nyumba anadai pesa, lakini mimi nikienda kuongea na wateja wangu inakuwa ni shida kubwa sana. Kuta Ukiambia mtu anakuambia yeye kazi imesimama na hajui ni kwa muda yupi atakuwa kwa nyumba ndio apate kazi ingine ya kufanya. Sasa hiyo kazi wakati niliachana nayo nikaona sitaweza kukaa kwa nyumba, niko na watoto na wananihitaji. Ndiposa nilikuja nikafungua hiki kibanda. Kazi bado iko chini kwa sababu watu wako na challenges, watu wengi waliacha kazi cause pesa ndio imekuwa shida sasa. Pia niko na kijana kwa nyumba ambaye alikuwa amejoin form 1. Hawa vijana wakati tuko nao kwa nyumba tunakuwa na shida moja. Kama mimi niko hapa sahi, mama yake hawezi shinda kwa nyumba, lazima atatoka kidogo aende akatafute pia na yeye.
Kulingana na Anet aliye mchanganuzi wa fedha, wazazi wenye akiba ya karo ya watoto wao wasithubutu kuwekeza. Lakini ni afueni kwa wale wanaotaka kuwekeza kwa mali kama mashamba au nyumba, kwani kwa sasa bidhaa hizi zinaweza patikana kwa bei nafuu.
Budgeting, budgeting, budgeting. You can never run away from that. These are your mandatory expenditures. For example, your house rent doesn't change. And maybe if you're still reporting to work and not working from home, that doesn't change. And a few other 2-3 items that you know they must be paid. Then everything else after that is that you can negotiate with. Either you spend less or you completely scrap off. As we say, investment is a gamble. It's a gamble. There's no sure investment. Yeah, it's a gamble. You don't know. It's a chance game. You might get, you might not get. Then what happens when schools resume and your kid needs to go back to school? Then the other thing is, in as much as our kids are home and they're not going to school and we might not be able to spend that money, you realize that household expenditures go higher.
Korona imeongezea gharama ya kivuta mvua kila mara na jinsi ya kutupa baada ya matumizi ni changamoto na huenda ikahatarisha maisha ya wale wanaozoa taka kama Anthony, Kabuti au Kafu. Maski inafaa kutolewa na kutupwa kwa uangalifu isije ikamdhuru mwingine.
Si hufanya kitu kama garbage collection, tuko na choo, lakini pande ya garbage sana sana ndio imetuumiza juu hizo uchafu tunaokota, hata client hataki uende kwake, anaona uko na corona. Na kusema ukweli, hata hiyo takataka, mask, nini, gloves, kila kitu imekuwa challenge. Kitu naweza sema, naweza pia advice tu watu wenyewe jo, mahali tu mtu yoyote yako, vaa mask yako, oga mkono yako, juu at the end of the day ni unajikinga na wenye unapenda.
Kilicho na mwanzo kiko na mwisho. So nahimiza tu kwamba watumishi wa Bwana tujipe moyo, tuombee nchi yetu, na haya magonjwa yataweza kuisha na tutarudia back to normal.
One thing is sure in life, that there's always sudden things that happen in our lives that are not good, yeah? And it happens to me and to you and to everyone. So it's for us to learn how to adapt. So asking yourself, what next? Because you have to look forward. Looking backward will just hurt you and will make you cry and feel really negative about yourself. But looking forward will help you realize, oh, there are solutions. Even in this corona period, there are solutions to what we are going through.
Si siri, korona imetuathiri pakubwa. Wanafunzi wako nyumbani, biashara imedorora, ibada hatushiriki kama hapo awali. Ni wakati tuzoee kuishi na virusi hivi kwa kuangazia kanuni za kiafya, kwani majuto ni mjukuu huja kesho. Nikiripotia Mwale saa moja, Olingo Juma.